Simba Sports Club yashusha mzigo wa kimataifa. Mabululu sasa ni mwana Msimbazi. Mashabiki wa wekundu wa Msimbazi tayari wamepiga makofi na vigelegele. Hatimaye klabu ya Simba Sports Club imethibitisha usajili wa mshambuliaji hatari kutoka Angola, Cristóvão Paciência Mabululu, baada ya mvutano mkali uliodumu kwa wiki kadhaa kwenye dirisha la usajili baina ya Simba na wakala wake. Kwa mujibu wa taarifa rasmi, Mabululu amesaini mkataba wa miaka 2 baada ya hatua za mwisho za maandalizi kuja kuungana na kikosi rasmi cha Simba kitachoanza maandalizi ya msimu mpya wa 2025-2026. Kama wahenga walivyonena, panapovutwa kamba, katikati hukatika, na safari hii ni Simba waliobeba ushindi. Taarifa kutoka vyanzo vya ndani zinaeleza kuwa Young Africans walikuwa kwenye rada kumtoa Mabululu, wakivutiwa na kiwango chake katika ligi ya Libya na CAF. Lakini Simba, chini ya uongozi wa Mo Dewji na kamati ya usajili, waliweka dau la kuvutia na kumshawishi kwa mradi mkubwa wa maendeleo ya timu. Simba haikuchelewa kuona umuhimu wa kuongeza msasa katika safu ya ushambuliaji baada ya msimu uliopita kuwa na ukame wa mabao katika mechi kubwa. Kupitia mpango mpya wa Project Simba Champions, Mabululu amesajiliwa kama silaha ya moto kwa mashindano ya ndani na ya kimataifa. Takwimu za Mabululu kabla ya kujiunga na Simba Sports Club: akiwa na Al Ittihad SC ya Libya msimu wa 2024-2025, alicheza mechi 26, alifunga magoli 17, alitoa assist 4, akiwa mchezaji wa mwezi mara mbili na akiwa mojawapo walioteuliwa kwa CAF Goal of the Year 2024-2025 na magoli muhimu dhidi ya timu kutoka Tunisia, Algeria na Nigeria katika CAF. Huyu ni mchezaji ambaye sio tu mfungaji, bali pia ni kiongozi wa mashambulizi, aina ya mshambuliaji anayefanya mabeki walale na viatu. Hii ni Momedi TV. Usisahau kugusa subscribe ili kila taarifa mpya kuhusu Simba, Yanga na wachezaji wa kimataifa ikufikie live bila kungoja. Tupia komenti yako. Unadhani Mabululu atafunga magoli mangapi msimu huu akiwa Simba?